Kwanza tulipofika hapa hivi wote tulishangazwa kujua kwamba hizi hospitali ambazo tulikuwa tunatembelea ni za serikali. Ni tofauti kidogo, wana vifaa vingi vizuri zaidi, mazingira ni mazuri, hamna msongamano wa wagonjwa, na pia madaktari na wataalamu na timu zao pia ni za kutosha, ingawa na wenyewe pia wanasema kuna uhaba kidogo wa madaktari na wahudumu, wapo vizuri zaidi ukilinganisha na nyumbani.
Unadhani nyumbani upungufu ni kwa sababu gani? Watu wengi hawataki kusomea udaktari?
Ndio, miaka 5 ni mingi, lakini vile vile I think ni kutoa kipaumbele kwa wanafunzi kwenda kusomea udaktari. Because vile vile huku kama ilivyosema kwenye swala la wahudumu, mimi nilifurahishwa na wale wanaita nurse practitioner, ambacho ni kitu bado ambacho hatuna kule, ambao pia inasaidia
Hebu elezea zaidi ni nini hiyo?
ambao nurse practitioner ni kama nurse, lakini wamepewa ujuzi zaidi, wamesomea tena kuongezea mambo machache zaidi ili kusaidia. Kwa hiyo ule msongamano wa madaktari kuwa kufanya kazi nyingi imepunguza, kwa hiyo pia naona ni msaada mkubwa.
Kwa hiyo sio daktari, lakini kuna baadhi ya mambo anaweza kufanya kama daktari.
Yes, anasaidia.
Yes.
Tukiangalia muda wa kusoma udaktari, unadhani labda hilo nalo linachangia sana watu wasipende kusomea udaktari?
Kwa huku tulivyoona na tulivyoongea pia, kwa sababu tulikutana na wanafunzi wengine ambao wanasoma na wengine huwaga wanakuja kule nyumbani Tanzania, muda wa kusoma udaktari ni kama tu wa nyumbani, na vitu wanavyofundishwa pia ni vile vile kama vya nyumbani. Sioni kama ina shida kubwa sana. Kweli ni muda mrefu na ni mgumu, lakini inasaidia kutoa daktari ambaye anajua na anaelewa zaidi. Muda baada ya kugraduate unachukua muda mrefu zaidi mpaka kuja kuwa mtaalamu au daktari bingwa wa kitu fulani kushinda nyumbani.
Gervas, labda nikija kwako, uhusiano unaokuwepo kati ya daktari na mgonjwa, kuna utofauti wote ambao mmeuona ukilinganisha na nyumbani na hapa?
Ndio, uhusiano huko wa daktari na mgonjwa wake ni mzuri sana, kwa sababu daktari ana muda mwingi zaidi wa kukaa na mgonjwa na kumwelezea tatizo lake na pia kumwelezea jinsi ya kuishi na kutumia dawa. Lakini nadhani pia hiyo inatokana pia kwa sababu hamna msongamano sana wa wagonjwa ukilinganisha na kwetu nyumbani. Na uzuri wa hapa wagonjwa wanakuja kwa appointment, kwa daktari ana muda wa kutosha na anajua kabisa ratiba yake, leo nitatibu wagonjwa kiasi fulani, lakini huwezi kujua nyumbani utatibu wagonjwa kiasi gani kwa siku.
Tukizungumzia aina ya maradhi, maanake tunajua kabisa kuna maradhi mengine ambayo wenzetu hapa yapo, lakini nyumbani hamna. Sijui mlivyokuja hapa mmefaidika vipi ikiwa maradhi yenyewe yana utofauti sana?
Nyumbani huwaga kuna maradhi mengi ya maambukizi, wanaita infectious diseases. Lakini huku magonjwa mengi ni magonjwa yanayotokana na uzee na pia na magonjwa ambayo yanatokana na ambayo sio ya kuambukiza, wanaita non-communicable diseases. Ingawa hilo ni janga ambalo pia hata nyumbani linaanza kutukumba na tusipokuwa makini litatusumbua sana. Maradhi ambayo hayaambukizwi yanazidi kuongezeka katika nchi zinazoendelea sasa Afrika. Kwa hiyo tunakuwa tuna shida mbili, maradhi ya kuambukizwa na maradhi yasiyoambukizwa. Maradhi ambayo yanaambukizika, wana control matumizi ya dawa ili asije akapata usugu ukilinganisha na nyumbani.
Kwa kifupi Gervas, kwa hiyo baada ya kukaa hapa kwa muda, unahisi mkirudi nyumbani mnaweza mkawaelimisha kitu gani ambacho wanaweza wakabadili kawasaidia?
Kuna vitu vingi sana tumejifunza kwenye hospitali tuliokaa. Ilikuwa hospitali ya serikali na waliweza kujiendesha vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona inawezekana, ingawa wana wahudumu wa kutosha, sio wa kutosha sana, lakini wanajitahidi, wanajituma. Kwa hiyo na sisi tuendelee hivyo hivyo, tukae muda mrefu na wagonjwa wetu, sababu wanakuja na shida nyingi, tukae kuelezea vizuri, na nahisi tukifanya hivyo mambo yataendelea kuwa vizuri.